Kama uko na shida ukuje unieleze, uniambie nisikie. Sasa nikaona mtu mwingine ameandika jana anasema ati wanataka tufanye online. Online ati wewe unajaza bursary online. Wakina mama hapo wengine wanajua online ni nini kweli? Mnajua online ni nini? So hiyo watu wako na hiyo ujinga waende wawache. Unajua hiyo ndio unaita watu, those are the idiots I talk about. Mnaenda mnaeleza watu wajaza online. Alafu wakijaza online wakuja hapa, watu wakifanya ukora waende waweke vitu hapo. Pesa ukute inakuja hapa. When you start dividing ile pesa tuko nayo na ile mnaenda kupata mkose pesa. Mwanze kupata shilingi 5,000, 6,000, elfu sijui ngapi. Constituencies zingine Kenya mzima wanapeana 6,000. Kwa mtoto anaenda form 1, ukipewa 6,000 mtoto anaenda boarding. Hiyo mtoto ataingia boarding kweli? Kama saa hii tunapeana hii yote na inakuwa ni shida. Na mimi nikaenda nikasema namna hii. Kama mtoto yako au kuwa anasoma shule ya Nakuru Town West, anasoma nje ya public school ya Nakuru Town West, wewe utapata shilingi 15,000. Iko shida ukipata 15,000 na mtoto yako asomi hapa. Mtoto anatoa mtoto Busia, unaleta hapa, tunasema kwa sababu wewe mtoto anakaa Busia huko, lakini unapiga kura hapa, lakini mtoto ni wako, hoja tukupee 15,000. Tumefanya makosa? Unajua sasa habari zenu, wacha tusalamiane hivi tena. Asante sana. Koechi anataka tu hataki niongee, sijui ni kwa nini. Natakikana tukikuja kupeana checks pia tuongee maneno machache. Nimesema tuanze haraka haraka kwa sababu najua wengine tulikuwa tumesema tunataka kupeleka watoto shule, hatutaki kuwaweka sana. Ndio mnaona hata hatukuenda ile fomo ya kuweka hapa tukuje kuongea, watu waanze kuongea na wazazi. Najua mnataka kuenda na watoto, wengine mnataka kuenda kufanya shopping, wengine mnataka kuenda kutafuta pesa ya kwenda kupeleka. Lakini nataka niseme hivi, kwa siku ya leo ukipata cheki hapa, si lazima upeleke mtoto leo. Wazazi unajua wanakuwa na wasiwasi. Mimi nimewahi kuwa mzazi na nilikuwa napeleka watoto shule. Ilikuwa ni shida sana sasa ile mtoto hajaenda shule ile ameitwa, si ndio? Watoto wanaleta pressure kwa manyumba. Lakini nataka kuwaambia kama serikali tumesema ya kwamba hakuna mtoto atapoteza nafasi. Iko wazazi wengi wameniandikia ma message, wanapiga simu wako na wasiwasi. Nataka kuwaambia hakuna mzazi hata mmoja atapoteza nafasi ya mtoto yake kuingia shule. Kwa hivyo usikuwe na wasiwasi. Ukipata cheki leo, kama hujakuwa tayari, unaweza peleka mtoto hata kama ni Monday, Tuesday, hiyo wiki nyingine. Lakini kama umepata kila kitu, ukipata cheki kwa unaweza peleka mtoto leo vile tulikuwa tumesema. Na ukipeleka hiki kitu moja tulikuwa tumesahau kusema. Hii check ukipeleka na hii, ukienda iko receipt utapatiwa ya shule. Hiyo receipt tafadhali uturudishie. Kwa sababu hatutaki kupatia fund manager shida. Watu saa zingine kama hakuna receipt, saa ile watu wanakuja kufanya auditing. Au wakikuja wakiangalia hakuna receipt wanasema pesa ilipotea. Tunataka kila mzazi ukipata hii, ukienda na cheki, tafadhali tunakuomba kwa heshima uturudishie receipt ile utapewa kwa shule. Sawa sawa, tusaidiane kwa hiyo. Unajua njia moja tulikuwa tumesema tulikuwa tunataka kutuma hizi checks kwa mashule, kwa sababu ukituma iko njia fund manager alikuwa amepanga, anasema checks zinasikanishwa. Unasema tuseme kama ni Kisii School, watoto kama ni watano, unaandika checks tano moja, lakini unasikanisha. Nikakuja nikakuta hiyo inakuwa shida kwa sababu yuko mzazi mmoja amepata uniform na shopping, anataka kupeleka mtoto yake leo na mwingine hajapata. Inakuwa ni changamoto. Ikifika pale unakuta moja ameenda na cheki moja, lakini wengine wala hawajapata, hawataki kuenda, inakuwa ni shida. So tukasema checks ziandikwe moja moja. Kwanza nataka kushukuru staff. Nataka staff wangu hapa kwa sababu hawajalala. They have been working round the clock ku make sure ya kwamba checks ya 1,000 moja moja imeandikwa. Kuandika checks ya 1,000 na kusaini checks ya 1,000 si kazi rahisi. Si ni kweli? Kwa hivyo tuwapongeze kwa sababu wamefanya kazi mzuri. Na kwa sababu mimi unajua nimekuwa hapa, ndio naona Koechi anakuja karibu sana kwa sababu nimeuharakisha sana. Unajua Koechi anaona kama nimeharakisha hao, hata nawapigia makelele mpaka wengine nilikuwa naona walikuwa wanasema hapa kando, Sasa walikuwa wanasema hii bunge itafunguliwa nini mheshimiwa aende. Kwa sababu nilikuwa nawaharakisha sana. Nilikuwa nawaharakisha kwa sababu tulikuwa tunataka hizi checks. Kama singeharakisha tungepata hii checks kweli? Si nimefanya kazi mzuri kuharakisha hawa? Wapigie makofi ndio wafurahi. Sasa unaona umepata makofi hata kama mlikuwa mmeharakishwa. Kwa hivyo leo tumekuja hapa, nilikuwa nimeahidi hata watu ya press naona mko hapa. Nilikuwa nimesema ile first stretch ile tulipeana checks ya kwanza ndio tunaita checks imebaki kama 50, wazazi hawajakuja. Lakini wazazi kama 800 wamekuja. Iko nini? Sasa nilikuwa nimesema hivi, tulikuwa tumesema tutapeana ile checks ya kwanza. Because nilikuwa nimesema checks zinaendelea kuja vile zinatoka. Mimi nataka mletee list ya rejected forms. Rejected. Kimbia mletee rejected. Na mimi nilikuwa nimeeleza nyinyi namna hii. Wewe ni mzazi. Unapiga kura Nakuru Town West. Umeweka voters card. Umeweka ile vitu yote inatakikana. Lazima utapata pesa. Lakini kama wewe ni mpigaji kura wa Nakuru Town West, umeambia dada yako anaishi Nyeri, anaishi Busia, umemweleza, umemwambia enda lete receipt nikufanyia application upate pesa, huwezi kupata pesa. Ndio tulikuwa tunasema you attach birth certificate. Birth certificate ndio tuangalie tuone kama mtoto ni wako. Kama hatungefanya namna hiyo, hakuna njia kila mzazi hapa angepata 22,000. Hakuna. Sasa nataka niueleze for example ile rejected forms muona hapa ni ngapi? Multiply ile rejected forms plus 22,000, mjue ni pesa ngapi tungepoteza. Alafu kwa watu wengine nikieleza namna hiyo, wanaenda wanaanza kusema mimi si mtu mzuri. Mimi siwezi kufanya kitu ndio watu wafurahie when I know I'm doing the wrong thing. Ati mtoto alikuwa anasoma, tuseme for example mtoto anasoma Busia primary. Wewe unaishi hapa Nakuru Town West. Wewe unakuwa guardian ya hiyo mtoto namna gani? Kama alikuwa anaishi huku anasoma standard 1 2 3 mpaka amefika grade 10. How do you become a guardian when you are staying here? Ndio nikasema wale kama wewe unasema ni guardian, hata ndio nikakuja kukalia mimi mwenyewe hapa. Kama wewe ni guardian, mtoto ya dada yako, mtoto ya ndugu yako, mtoto ya cousin yako, ulikuwa unakaa na yeye hapa. Kwa sababu uonekane kwa jina yake ionekane kwa ile birth certificate. Unieleze uniambie alikuwa anasoma Muslim, alikuwa anasoma shule ya Nakuru Town West. Hiyo unapata pesa. Kwa sababu hiyo mtoto alikuwa anaishi na wewe. Na mimi nilikuwa nimeeleza hapa namna hiyo. Alafu baadaye sasa tumepata watu kama 200. Wanaenda wanaandika wanasema watoto wanaishi sijui, unakuja mtoto anapiga, mtu anapiga kura Nakuru Town East na yeye amekuja kuitisha pesa kutoka hapa. Na mimi nilikuwa nimesema next time, mimi nataka niambie watu wanisikie mzuri sana. Next time tukisema instructions hapa vile tumesema tukute wewe umekuja kujaza form, nitatafuta nitapeana hii polisi uanze kukutafuta kwa sababu iko namba ya simu hapa. I will get people arrested kwa sababu hamwezi kutufanyisha kazi ngumu. Tuendelee kuangalia tu unapigia kura wapi. Na mimi nimesema hii pesa iko kila constituency ya Kenya. 290 constituencies tunapata bursaries. Kwa nini wewe unataka kutoka East? Kwa nini unataka kutoka Pati? Unataka kutoka sijui Kisii, wengine wanatoka Mombasa ukuje kujaza pesa hapa. Hiyo ni ukora ya wazazi kutoka Nakuru Town West, wala hawajapata watoto yao wako hapa, anapigia mtu Mombasa, anamwambia nitumie result slip kwa simu, anakuja kuapply hapa. Hii watu watoki Mombasa. Ama unafikiri wanatoka huku? So tukisema namna hii ni pesa yenu tunataka kusafeguard. So that ndio kila mtu apate pesa ya kutosha. Na ile kitu nilikuwa nimefanya namna hiyo ni kwa sababu ukipatiwa mtoto ameitwa tuseme Alliance Boys, nikupatie shilingi 10,000. Ukienda kama una ile ya kwenda kuongoza ifike ile vita natakikana, hiyo mtoto hawezi kuwa accepted. Utarudi na mtoto hapa. Na nafasi ikikaa kidogo, ikienda one month, nafasi inaenda. Iko watu wanategea hiyo, watu kama hawa. Iko watu, iko matajiri, wale wako na pesa wanategea wale watu wajiwezi, watoto wakose kwenda hiyo shule ndiye apate nafasi, mwalimu aende kuuza hiyo nafasi ampatie mtoto yake aende Alliance. Leo hii wazazi wote wale wako hapa, ukipeleka mtoto shule, hata kama next time utakuwa na pesa, atafukuzwa kama yeye ni mtoto ya hiyo shule. Si ni kweli? Tunaelewana kweli?
Ni kama hatuelewani ni kwa nini tuna safeguard hii pesa. Sasa watu wakakuja hapo wakajaza wengi, wanafikiri watakuja wapate pesa. Na kitu kingine ile nimeona nataka tuelewane. Mimi kukalia pale kwa ofisi vile tulianza kupeana hii pesa, sijui ni kwa nini watu wengine wanakasirika. Ati mheshimiwa anakuja kukaa kwa ofisi yeye mwenyewe anaangalia zile mimi sikuwa nafanya vetting. Iko kamati ya vetting. Si mlikuwa mnaingia kwa kamati ya vetting, unafanyiwa vetting ndio watu ya IEBC. Mimi kazi yangu ilikuwa nianze kuangalia nione kama iko mtu anaweza kuwa amefanyiwa vetting, mtoto yake anakuwa anasoma hapa, kwa sababu wale watu hawawezi kujua au wana reject. Ndio niangalie kama wewe ni guardian na mtoto yake anasoma hapa, upate hiyo pesa. Kama uko na shida ukuje unieleze, uniambie nisikie. Sasa nikaona mtu mwingine ameandika jana anasema ati wanataka tufanye online. Online ati wewe unajaza bursary online. Wakina mama hapo wengine wanajua online ni nini kweli? Mnajua online ni nini? So hiyo watu wako na hiyo ujinga waende wawache. Unajua hiyo ndio unaita watu, those are the idiots I talk about. Mnaenda mnaeleza watu wajaza online, alafu wakijaza online wakuja hapa, watu wakifanya ukora waende waweke vitu hapo. Pesa ukute inakuja hapa. When you start dividing ile pesa tuko nayo na ile mnaenda kupata mkose pesa. Mwanze kupata shilingi 5,000, 6,000, elfu sijui ngapi. Constituencies zingine Kenya mzima wanapeana 6,000 kwa mtoto anaenda form 1. Ukipewa 6,000 mtoto anaenda boarding. Hiyo mtoto ataingia boarding kweli? Kama saa hii tunapeana hii yote na inakuwa ni shida. Na mimi nikaenda nikasema namna hii. Kama mtoto yako au kuwa anasoma shule ya Nakuru Town West, anasoma nje ya public school ya Nakuru Town West, wewe utapata shilingi 15,000. Iko shida ukipata 15,000 na mtoto yako asomi hapa? Mtoto unatoa mtoto Busia, unaleta hapa, tunasema kwa sababu wewe mtoto anakaa Busia huko, lakini unapiga kura hapa, lakini mtoto ni wako, hoja tukupee 15,000. Tumefanya makosa? Unajua.